Shamra shamra, furaha na vifijo vikiwa vimetawala katika eneo hili la Ngare Nairobi iliyopo katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, wakati mgombea ubunge wa jimbo hili Dr. Godwin Mollel akiwasili hapa kwa ajili ya mkutano wake wa kampeni.
Hii ndiyo Siha, twendeni Wanangare Nairobi.
Mapokezi haya yaliwekwa nakshi nakshi na wingi wa trekta, pikipiki, magari na wingi wa watu waliojitokeza kwa ajili ya kumpokea.
Punga namna hii hapo, punga namna hii Ngare Nairobi, punga namna hii Ngare Nairobi, punga namna hii Ngare Nairobi.
Dr. Godwin Mollel licha ya kueleza mafanikio ya utekelezaji wa ilani kwa miaka 5 iliyopita, alitumia pia mkutano huu kueleza namna ambavyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alivyotekeleza miradi mikubwa katika jimbo hilo, huku akiwataka wananchi hao Oktoba 29 mwaka huu kujitokeza kwa wingi kwenda kumchagua tena kwa kishindo.
Sasa wangapi wanampa Dr. Samia kura jamani? Wangapi wanampa Dr. Samia kura? Punga namna hii, wangapi wanampa Dr. Samia kura? Si ndio eh? Imekaa hiyo vizuri eh? Lakini wangapi wananipa na mimi jamani, kijana wenu? Wangapi mnanipa na mimi kijana wenu? Basi asanteni, mnanipa nini? Lakini Ngare Nairobi si tunajua vibe letu. Unajua vibe letu eh?
Aidha, amewaahidi wananchi hao kuwa licha ya serikali kutoa maeneo mengi kwa wananchi kwa ajili ya makazi, kilimo na ufugaji katika awamu iliyopita, lakini pia katika miaka 5 ijayo ataendelea kuiomba serikali itoe maeneo mengine zaidi kwa watu wasiokuwa na sehemu za makazi.
Tumefuatilia, tulikuwa na ishu mbili kubwa. Hii lami kupita hapa, masuala ya elimu ambayo yamefanyika na afya, lakini kulikuwa na ishu ya makazi. Katibu wa chama, ninakuomba na tena ninakuomba wewe na kamati yako ya siasa mkatusaidie hizi siku tukimaliza Lawate na Donyomoru kesho kutwa na siku ya Jumapili Orkolili, Jumatatu tutaenda Gararagua kwa kaka yangu. Tutaweka muda na kuomba kamati ya siasa yote mje Ndumet na muende na mje Ngare Nairobi, mkapelekwe muone hali ya maisha ya watu maeneo yalivyofinywa yanavyoyaishi. Nataka tuongee tuwe na lugha moja na chama, manake nikibeba na nyeu mkoba tumeshafanya hiyo kazi. Ilikuwa haya mashamba, shamba la Nafco liko hazina. Nikapeleka kwenye baraza la mawaziri nikamwambia mama, sema nikamwambia mama. Kwani si mama yetu yupo? Wangapi wananielewa? Haki ya Mungu, nataka hivi watu 7,000 wote mkampigie Dr. Samia kura zenu. 7,000 wote. Na diwani wa miti mirefu yuko hapa. Dr. Samia tayari kawapa eka 1,200 kwa ajili ya makazi. Sema 1,200. Na kwenye baraza la mawaziri ikarudi mashamba ikakubalika yarudi, sisi tuje tuyapangie tuyafanyie nini. Ikaruhusiwa kutoka kwenye baraza la mawaziri ije Wizara ya Kilimo, tukakubaliana leo likae kwa ajili ya makazi lingine na lingine mlime kilimo cha umwagiliaji. Wangapi wananikubalia hilo? Wangapi wako pamoja tushikamane kwa ajili ya kuijenga Ngare Nairobi? Mimi nataka tushirikiane na chama chetu, ndio maana niliingia na wimbo wa amani. Tukishikamana kwa pamoja tutafanya nini? Fanikiwa. Kama tulikuwa tunazungumzia makazi Siha Mangari, Siha Manga, ambayo Siha Magharibi ni miti mirefu, Ngare Nairobi na nini Ndumet, si ndio eh? Tayari miti mirefu tumemalizana nayo. Kuna mjamaa akawa anataka eti tayari bosi mmoja kule miti mirefu akawa amepewa eka 400. Yaani ni jamaa lina kitambi chake kimeshapewa eka 400, yani ameahidiwa eka 400, tupambane tu tuchangie Mollel aondoke, akiondoka hapa unapata eka 400. Mheshimiwa diwani, pokea eka 1,200, simamia watu wasio na makazi waende wakanani kutoka Dr. Samia. Mnanielewa vizuri? Hatujasema isifuate utaratibu wa halmashauri, tupange viwanja, tupange nini, utaratibu wa makazi, lakini tunajuana sisi ni nani ambaye yuko kwenye nyumba ya kupangisha, tena nyumba ya kipangisha ya mabanzi, na anatoka na ana watoto, hana hata hatua moja ya ardhi. Si mnajuana? Si mnajuana? Tunapanga hivyo, inaweza isitoshe wote, lakini turizike kwa watakaofanya nini?
Na sasa ikafika wakati wa kuondoka, ambapo hali ikawa hivi.